Ibora, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Mama Dangote, AALIYAH, ESMA Platnumz kwenye shughuli ya dada yake Juma Lokole ambayo ilifanyika usiku wa kuamkia jana, na kwa vile Juma Lokole ni maarufu na ana watu wengi so akaalika mastaa kwa sababu dada yake yeye sio star. Kwa hivyo akawa amealika mastaa wakawa wameenda pale kujumuika na kumpa sapoti Juma Lokole. Sasa katika hiyo shughuli Mama Dangote, ESMA Platnumz, AALIYAH walikuwepo. Na hapa bwana kuna hii video ambayo inaonyesha Mama Dangote alipoingia uwanjani kumwaga pesa. Lakini pia ESMA Platnumz akaungana na mama yake kumwaga pesa, na AALIYAH pia naye akaungana na hii familia kumwaga pesa. Tunafahamu AALIYAH na ESMA ni marafiki sana. Mama Dangote ndo usiseme, Juma Lokole wow. Kwa hivyo ni shida na hapa Mama Dangote anamwaga pesa huku akiwa anacheza mdogo mdogo. ESMA Platnumz anamwaga pesa huku akiwa anacheza mdogo mdogo. Mashalavu akaingia kati pia kutoa support. AALIYAH pia yuko pale kurekodi video za Mama Dangote pamoja na ESMA akimwaga pesa kwenye hii shughuli ya dada yake Juma Lokole. Na Juma Lokole yuko hapa kama mwenyeji wao. Unaona bwana, kwa sababu mastaa wote walioko kwenye shughuli ni kwa sababu ya Juma Lokole. Kwa sababu ya Juma Lokole. Dada yake Juma Lokole sio mtu maarufu. Sasa hapa baada ya hii video bwana kuwa imepostiwa, Juma Lokole amekuja na kusema nakupenda sana mama yangu. Unatembea na roho yangu mama. Baada ya kuwa amesema hivyo, Mama Dangote akaja akasema twakupenda pia sana Juma. Huyu akaja akasema umependeza sana mama. Kwa sababu kwamba mama nguo yako ni moto, umependeza mno walai. Kitambaa kinapatikana wapi? Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba yule wa nyuma ni AALIYAH. Anasema basi haya. Huyu akaja akasema tena kavaa kitambaa kimoja na mama mkwe. Kwa sababu kwamba na wamekaa meza moja. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hajapokea Wasafi apambane na hali yake. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba kwani kushona sare maana yake nini? Mbona hata Zuchu alishona sare na Mama Dangote kwenye harusi ya wifi? Yakaja akasema kwamba kumbuka hata Wema pia alivaga sare na Mama Dangote. Kwa sababu kwamba endelea kumtafuta, ipo siku utapata bahati. Yakaja akasema kwamba anaona Zuchu ameanza kuvunja TV huko. Yakaja akasema kwani hapo AALIYAH yuko na Diamond Platnumz. Huyu akasema pia kwamba na anaangalia videos hizo akiwa na bebi wake Diamond Platnumz, mtakufa na pressure nyie. Yakaja akasema pia kwamba mnatia huruma kama yuko na mama mkwe Zuchu, kwamba mnatia huruma kama yuko na mama mkwe Zuchu unamsemea nini? Anasema kwamba hamjiamini yuko na simba wake. Yakasema pia kwamba akiwa na mama mkwe Zuchu yuko na bwana wake. Yakaja akasema kwamba analala na mama, kwamba analala na mama, analala na mama wala mwana. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema kwamba Zuchu yupo Rufiji anasaka pesa, hana muda wa kupoteza. Yakasema pia kwamba nawe nenda anasema kwamba nawe unavunja nini hapo ulipo? Anasema kwamba ungevunja huo ujinga wako kichwani, kwamba ungevunja huo ujinga wako kichwani kwanza. Yakaja akasema sio TV tu, anavunja familia nzima. Ndio maana unaona wamemleta huyu AALIYAH kama anaweza kumtoa Zuchu. But the plaster field, anasema mtu kama bangi drug. Yakasema pia kwamba mtasubiri sana jamani, Zuchu ni kiboko. Yakasema pia kwamba wanasemaje, ndio maana mnaona Zuchu mjinga, kwamba ndio maana mnaona Zuchu mjinga, ila kama ni wewe unaweza shindana na demu ana umaarufu alafu kaenda kwenye sherehe hatunzi, kwamba hatunzi anachukua zake tu video. So huyu hapa anasema kwamba ndio maana mnamuona Zuchu ni mjinga, ila kama ni wewe unawezaje kwenda kwenye sherehe alafu hutunzi huyo, alafu wewe ni mtu maarufu? Kwa sababu kwamba familia inapenda mtu kama huyo chawa, yani mkwe awe chawa. Anasema kwamba wawe wanamuendesha yeye ndo camera girl.
Huyu akaja akasema kwamba na bado mtaropoka sana, hata akivunja ananunua vingine. Anasema kwamba ule ni utajiri, si kama hawa mama Suma. Huyu akaja akasema kwamba demo mzuri sana ila anashusha sana brandi. Kwa sababu kwamba bora Zuchu anavunja TV lakini ndo kwanza bwana anamuomba msamaha. Sijui wanasameheana wenyewe, watajijua huko. Ila huyu anaonekana hana hata ruhusa ya kukasirika. Akithubutu tu avunje TV Simba, kwamba avunje TV ya Simba atapigwa makofi yale hajawahi kupigwa. Huyu akaja akasema kwamba kuna huyu binti, kama huyu binti ana akili, yani huyo mama mkwe kujipendekeza kwake ndo ingekuwa tiketi ya kuogopwa. Yani ingekuwa mimi mama mkwe kaja kuniomba msamaha ningemchamba kistaarabu na ikiwezekana kizungu. Anasema kwamba ningemchamba kuanzia wazee wao wa ukoo. Anasema kwamba huyo mama yake, familia yao, ukoo wao wote, anakuja na mtoto mtu. Anasema ningemchamba alafu sio shida zangu, namsamehe hata siku nikiachika tayari nina historia ya kuogopwa ukweni. Kwanza hapo kwenye sherehe ningekuwa huyo mama mkwe, sijui ndo mtoto wake kanigharamia kuanzia juu mpaka chini na hela za kutunza kanipa. Ukute huyu dada kajinunulia nguo kila kitu mwenyewe. Mwenzie anacheza kama Pele. Nasikia kwa kila videos anasema kwamba yale anachotaka kwamba mwenzie anacheza kama Pele. Nasikia kwa kila videos yale anachotaka extra tofauti na budget ya management na bwana Simba analipa. Anasema kwamba yani mpaka sasa namkubali sana huyu demo, ni mzuri, anaingia Zuchu 100 kwake, ila akili ni zero. Yakasa kwamba yani kwenye uzuri ni kweli ni mzuri, tusijangana, lakini akili mama Zebedayo kabisa. Yani mimi ananikwazaga hapo tu, badala awe kama mwenzie alivyokuza keria yake na yeye akuze keria yake ya MC, aachane na mishahara ya Wasafi akapige hela za kwenye masherehe huko, eti kaka kwamba eti yeye kakaa hapo anasubiria mishahara za Wasafi. Haya bwana.